Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Moz Public TV, mambo vipi? Uko poa? Leo tena tumerudi mjengoni na mtumishi wa Mungu ambaye ni Lambert. Tunapenda kupiga naye story za kuhusiana na kazi yake ya gospel. Ni mwimbaji wa gospel hapa kwetu nchini Marekani, na tunataka tujue machache kuhusiana na kazi yake, ni kipi anachokipitia kwenye uimbaji wake wa gospel. Hakuna kazi isiyokuwa na changamoto. Of course ni Moz Public TV. Kusubscribe ni kwa muhimu sana, lakini pia share, like, comments kwa kupata mambo mengi yanakuwa yanakuja kila wakati kwenye YouTube channel yetu. Mtumishi, habari yako?
Nzuri, sijui wewe.
Poa kabisa, salama.
Ya usalama huko.
Okay, asubuhi asubuhi, lakini nakuona upo studio. Kitu gani kinafanyika hapo studio?
Ah, nipo studio lakini ndio nyumbani kabisa.
Au studio ipo nyumbani?
Yeah.
Okay, poa. Nafikiri wengi wameshaanza kutumia studio za kwao peke yao. Hapa namaanisha kuweka nyumbani kama gisi ulivyosema. Kwa nini labda ulionaga kuna kitu gani ambacho kilikuwa na changamoto ya kwenda labda kurekodi kwa studio nyingine ukaamua kuweka ya kwako nyumbani?
Kiukweli cha kwanza nataka sisitiza watu wote kwamba kama wewe ni mwimbaji, naweza nikasema kwamba kitu kizuri sana ni kuna nini, angalau jitahidi uwe na studio nyumbani, kwa sababu unapoenda studio kwa mtu sio, I mean, sio vibaya, ni vizuri.
Mhm. Mm.
Ukienda studioni kwa mtu kwenda kurekodi, umebook appointment for example, right?
Okay. Mhm.
Unafika kule, kuimba sio kitu ambacho waga kinakuja tu kwa sababu umeshapanga nitaimba na saa fulani, saa 8, let me say saa 8, alafu ufike kule ndo utafanya hiyo kazi na saa 8. Unaweza kaimba ndio, lakini uimbaji mzuri sana waga unatokana na feelings.
Okay.
Feelings. So tuseme for example umesha book appointment ya saa 8, unafika kule, hiyo feelings imetoka na umeshalipia, so unafanya kitu ambacho hakipo. Kwa mfano like umepatwa na msiba, I mean anything imehappen kwa mtu wako wa karibu, yani habari mbaya tumetokea ati oh, kuna hiki na hiki kimetokea, so unakuwa unaenda studioni kule like already huko hauko tena kwenye uhalisia wako ama kwenye ile hisia ambayo ungetaka kufanya ile kazi husika kwenye studio.
Mhm. Mhm.
So, yeah. Kuwa na studio nyumbani waga na rahisi sana, unafanya kitu kwa muda mwafaka na unafanya kitu kwa feelings zako binafsi.
Sawa.
Yeah.
Hivi labda tukipenda kujua mtumishi Lambert waga na rekodi mara ngapi kwa wiki?
Kisema tu kurekodi mara ngapi kwa wiki inaweza kuwa confusing hapa inachanganya Kiswahili kingine, ila tu kwa kifupi, mimi na studio ni pete na kidole.
Okay.
Sasa hivi ikiwa tu nipo nyumbani au nipo kazini, muda wote.
Oh, yeah.
Yeah.
Okay. Kuna comment ambazo waga zinakujia labda kusema kwamba unafanya gospel kwa ajili ya maslahi yako binafsi.
Ni nyingi sana,
Oh, yeah. Kama zipi wanakuambiaga ni kitu gani ambacho unakitafuta kwenye uimbaji wa gospel?
nyingi sana. Yeah. Mi waga niko muwazi tu.
Okay.
Tulipatwa na msiba hapa juzi kati tu, sasa watu wakawa wamekuja kupiga company, tukawa tumekaa. So kwa mmoja wao akawa anaweka zile nyimbo zake. Mimi nilikuwa nimekaa tu sehemu ya kujificha, and then kukatokea mtu akasema eke huyu mwingine unaongea tena ya mukembela mungono vena manzila ma and then neno la mwisho lamalizia akasema Mungu anachekaga kwa yeye akiangalia. So ile neno nilivunja, lakini nilivunja moyo, lakini siwezi nikavunjika moyo kwa sababu ni kitu ambacho kiko ndani yangu tayari na siwezi nikaacha na sitoachaga. Yeah.
Okay. Sawa. Kwenye utumishi wewe labda
Yeah. Hiyo ni moja wapo.
mtu ambaye anatumikia Mwenyezi Mungu kabisa, waga unamtambua kwa kipi?
Yeah. Biblia imesema matendo ya mtu ndio yanatambulisha nani.
Okay.
Kristo sio kwa kuongea sana ama kwa kujipendekeza kwa watu.
Mhm.
Hata kama let me say this, hata kama niimbe sana hata zaidi ya malaika, na kama sifati na sinyenyekei yale Mungu ambayo anasema, mimi sio Mkristo.
Okay. Sawa. Huenda labda kwa mfano hivi ukutane na mtu ghafla tu hapo, hujawahi kuishi naye, umekutana naye tu leo na baada ya muda kidogo mmeachana naye, unaweza ukamtambua vipi huyo mtu, labda huyu mtu ni Mkristo au huyu sio Mkristo?
Oh, Yesu alisema kwamba nazijua kondoo zangu, right? Na kondoo zangu zinanijua, which means hatupaswi kuact kwa sababu tuonekane sisi ni Wakristo.
Mhm.
Hata kama tu act, kuna kupaga uhalisia ndani ya kitu, unaona. Tukirudi kwenye swali lako, ni vigumu kidogo kumjua mtu kwa siku moja,
Okay.
yeah. Ila hiyo sio haja ya kujisumbua kama nilivyosema hapo awali. Tusijisumbue sana kujionyesha sisi ni Wakristo na huku ndani mwetu Kristo haupo. Tuwe Wakristo kwanza kwa ndani, alafu mengine yatatokea hadharani. So hapo hapo tu nitaishia na mstari umesema kwamba Biblia imesema, sijui kama ni kitabu gani, imesema mtu ajionavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. So uhalisia wa kitu utabaki kuwa ndani yako, hata kama ukijiakisha kwa watu kwa sababu mmekutana siku moja, haina haja, tujue hizo.
Amen. Okay. Sawa. Kwa unavyojua labda ukiangalia mtu anayefanya kazi ya Mungu, yani kama mwimbaji wa gospel, unapaswa kuwa na vitu gani ambavyo unatakiwa kuzingatia sana kwenye uimbaji wako na kutangaza injili ya Bwana Yesu Kristo?
Kuna mipaka, kuna mipaka.
Okay.
So sisi ambao tunafanya gospel ama injili, sisi ni kioo au vioo vya jamii.
Okay.
So mimi siwezi nikajiita huko namwimbia Mungu alafu mwisho wa siku napiga hiyo. So,
Sawa. Okay.
yeah.
Mhm.
Yeah, na kuna zile sijui nitasemaje, lakini kuna mipaka ambayo unaweza kufanya. Sijasema tu uweze ukafurahia mambo mengine, unaweza kaenda out ukaenjoy nini, lakini kuna yale mambo ambayo hupaswi kuyafanya. Na kutaka kujua hiyo, Biblia ndio mwongozo wetu. Imetuonyesha kila kitu wazi kabisa. Sisi kama Wakristo, sio kwa sababu tu ya uimbaji, sisi kama Wakristo au tunapaswa kuishi.
Sawa. Labda kutokana na kazi zako unazozifanya, turudi kwenye points, tungependa kwanza tujue ulianza mwaka gani kuimba gospel na mpaka sasa unaona mapokezi yakoje, mambo yanaendaje ya kazi yako ya injili?
Nilianza rasmi gospel ilikuwa ni 2020.
Mm.
Yeah. Kuimba yani kivyangu kibinafsi kabisa nilianza ilikuwa 2020.
Okay.
Niko sawa, 2020, yeah. So ila mwanzoni hapo kuna historia tofauti ambayo ilikuwa ni tofauti na mimi sana.
Ndio tunahitaji tuijue tu.
Nilianza kwanza kabisa utotoni mimi nilikuwa ni mtu ambaye napenda sana ya kuimba nini. So nilikuwa na kundi langu binafsi tukawa tunafanya nini. Ilikuwa tu ni mtoto. Alafu baada ya hapo nikaamua sasa nijiendeleze, nikaanza nikajiunga na kundi la Arkansas. Sijui watu ambao walitoka ya nikawa naanza kuimba na wao pale, lakini utoto ulikuwa ni mwingi sana, hakuna ile chance ya kuweza kwenda kuperform au mwingine.
Mhm.
So nikaachana hayo, tukahamia Nyarugusu, ndo nikajiunga na kwaya,
Mhm.
naimba tu kwaya pale, lakini nilikuwa naimba kwaya, lakini najihisi labda I mean, kama kuna kitu ambacho hakijaenea hivi.
Okay.
And then tukaja Marekani. Marekani ikaanzana tu mambo ya mapenzi tena, so nikawa naimba nyimbo za mapenzi. I'm telling you.
Okay.
Yani nikaa nafanya nyimbo za mapenzi, lakini sikuwa nataka kujulikana.
Mhm.
Nikaa naona kama vile like, hata kama nilikuwa nafanya mapenzi nilikuwa nahisi bado sijafika mahali pake, so nikaamua nihamie kwenye gospel.
Yes.
Nikawa nafanya gospel, lakini sikuwa napenda kujulikana kama mimi ni mwimbaji ama kitu chochote. So nitasema shout out to Stephanie, Saint Stephanie, najua wengi mnamjua.
Mhm. Mhm. Mhm.
Stephanie alikuwa ni chanzo kabisa mimi kuanza kuimba. Alikuwa anapiga simu, Oh, waga nasikia napiga kinanda, vipi ukifanya wimbo, vipi ukifanya hiki. Alikuwa anishawishi sana, lakini ni mambo ambayo alikuwa siyapendi kuyafanya. Nilikuwa nataka tu ni mwimbaji lakini nisiwe najulikana.
Okay.
So akanishawishi, anipigia simu, aniongelesha na nini. Mwisho wa siku nikaamua kwa ni try, ndio nikaandika wimbo Nipe Macho, nikawa nimeuimba.
Mhm.
Yeah.
Okay, nafikiri huo wimbo wa Nipe Macho ndo wimbo wako wa kwanza kurelease kwenye YouTube channel yako, si ndio?
Ndio.
Sawa, hizo nyimbo ambazo ulikuwa unafanya labda za regular ambazo unaita kama za mapenzi, ulikuwa unaziposti wapi au ulikuwa unaziimba tu unaziweka ndani?
Sikuwahi kuposti wimbo wowote.
Oh, yeah. Okay. Na ulikuwa unafikiria labda utakuwa mwimbaji ambao hutaki kujulikana, ungekuwa unatumia njia gani labda ya kuimba na usijulikane? Na ulikuwa unafikiria ukijulikana kutakuwa kitu gani?
Sijui nitasema ni utoto ama vipi ama kutokuelewa kitu nilichokuwa nacho kitambo, ila yeah, I mean, nilikuwa nataka sana kuandikiana nyimbo alafu nampatia mtu fanya hii.
Okay. Oh. Sawa. Na alivyokuwa anakupigia simu sasa Stefani kwa ajili ya kukushauri uanze kuimba gospel. Ile feelings kwanza ya mara ya kwanza kukupigia simu na kukuambia Lambert, mbona una kitu bwana, jaribu kwanza kufanya gospel. Ulilipokeaje?
I mean, nilikuwa nizingua sana. Yaani, nilikuwa tu yeah. Stefan alikuwa anizingua. I mean, nilikuwa namuona alikuwa anizingua sana kiukweli.
Okay.
Yeah. Alikuwa anizingua kiukweli, ananiambia oh, jamaa una kitu, ungefanya hiki, ungefanya hivi, andika, jaribu hata kuandika tu wimbo, hata kama hutaki kuimba, just andika tu wimbo alafu nani mshirikishe mtu yote ambaye ameshatangulia ili akupush. Nikaona tu ni jamaa ananizingua sana.
Okay.
Alafu kipindi hicho nikawa najaribu nani kumwambia jamaa hapa, jamaa nataka kufanya wimbo, ni mwimbaji pia. So ilikuwa ni vigumu yeye kunielewa, ila nitasema tu asante sana Stefani.
Kwa sababu ndo kwanza ungali unaanza au ilikuwaje?
Yeah. Jamaa alikuwa I mean, jamaa kunielewa kwa sababu sijawahi kutoa wimbo wowote, na kama tunavyojua uimbaji sio nani, sio kuongea ongea, uimbaji ni vitendo. Unafanya kitu watu wanakiona ya kitu hiki. So ilikuwa ni vigumu sana kumconvince yule jamaa, kumshawishi oh, nataka nifanye naye kitu, nataka nifanye hivi. Jamaa nilimwambia, lakini hakutaka kunielewa.
Okay, poa. Nafikiri una familia na ulisema mwanzoni ulikuwa unaimba nyimbo za kidunia lakini ghafla ukahamia kwenye gospel. Tunataka tujue kwanza moment ya familia kuhusiana na ulivyokuwa unaimba nyimbo za kifamilia, I mean nyimbo za kidunia alafu ukahamia kwenye gospel. Walijisikiaje labda wazazi na walikuwa wanazungumziaje kuhusiana na maswala ya wewe kuimba nyimbo ambayo sio za gospel?
Nitasema mama yangu ni mtu ambaye yuko supportive sana kwangu. Waga ni support kwa jambo lolote ile ambayo nahisi labda nitakuwa na mwangaza mbeleni.
Mhm.
Alikuwa ni support sana mama yangu, lakini nisiwe mnafiki, baba yangu alikuwa anazingua kiukweli. So yeye alikuwa hataki.
Kwenye nyimbo za kidunia.
Yaani babangu ni mtu mmoja wapo like, apendagi fujo. Yaani anataka tu yani akae sehemu amechill, hataki kusikia fujo, hataki kusikia nini.
Mm.
So kwa upande wangu alikuwa amekataa, yani just in general hataki kusikia mambo ya muziki, hataki kufanya chochote kile. So
Na gospel pia.
sina nakwambia babangu ni mtu ambaye hatakagi nani fujo.
Okay.
Yaani mtu simu yake amerelax. Yaani hata kama ukiplay muziki kwenye simu inaonekana kama namzingua. So ila tunamshukuru Mungu kwa sababu ameshazoea, kwa sababu yeah,
Mhm. Una
obviously you can see my music video, kuna wimbo ambao nimeutoa nimeweka familia nzima mle, so wameshanielewa kikweli.
yeah, nimeiona hiyo.
Yeah.
Nimeiona. Walikubali kabisa tu kirahisi rahisi kwenda kurecord, mkaingia studio, I mean mkaingia location mka
I mean, ile siku ya kwenda kurekodi, I mean siku ya kwenda kushoot video, right? Tukawa tunaongea tu, nikaa nawaambia tarehe fulani itakuwa na shooting. Akasema hey, hivyo tauli shida, tutaenda. Sasa siku yenyewe ilipofika sasa, naanza kuwataarifu video imeshaenea, twende. Kila mtu alikuwa like ana act kama sijasema chochote, tuyauli mipango beni hiyo.
Hujawahi kuambia.
Yeah. I'm telling you. Mipango beni hiyo.
Mhm.
So na hisi ilikuwa kwa sababu tu Hawataki kufanya kile kitu ambacho nataka. Yani, I mean, yani mzee wangu ni mtu ambaye apendagi mambo ya social social sana, like, yeah.
Kanaonekana ovyo ovyo.
So ilikuwa ni vigumu kidogo kumshawishi. Nijaribu kwanza kuongea na mama pale, tumeenda kushoot, ongea naye, alikuwa ameshakataa kabisa, yani katu katu ataenda.
Mhm.
So mwisho wa siku akaja kukubali, unajua wanawake, akaongea naye, tukaenda kufanya kitu.
Yeah.
Yeah.
Okay. Sawa, baada ya kitu kutoka, labda kuna kitu gani ambacho uliwaambia? Nafikiri kila familia inakuwaga na momenti yake, labda kuna kitu ambacho ulishagawahi kukiongea kuhusiana na ngoma ambayo mlifanyaga na familia nzima na mkiwa wote labda.
Ah, bahati nzuri walipenda sana na ni wimbo mmoja wapo unaangaliwaga sana hapa ndani. So, wanapendaga sana. Yeah.
Okay. Sawa, waimbaji wa gospel ni wengi sana ambao ni wameshapiga gepu kubwa sana. Kuna yupi ambaye wewe anakuwa kama role model wako wa kumwangalia na kujifunza vitu kutoka kwake?
Ah, ni sio mnafiki, mi sinaga role model, ila natakaga tu kazi nzuri.
Yeah. Okay.
Yani kitu, yani mtu yeyote akifanya kazi nzuri, yani wimbo umetoka, wimbo umekaa vizuri, yeah, wimbo ndo nitajifunza, yani nitajifunza mengi kutoka kwenye huo wimbo ama nitajifunza vitu.
Sawa.
Yeah.
Ukiwa location labda.
Ila watu ambao wanawaga nawasikiliza sana, twende, watu ambao nawasikiliza sana ni kwa waimbaji wa gospel ni wengi, naweza kasema ni wote sana.
Mhm. Oh, yeah.
Siangaliagi ni nani ama ni mkubwa ni mdogo, yani as long unafanya tu kazi nzuri, basi mimi nitakufuatilia.
Mpango ukoje kuhusiana na labda kuimba collab, yani kushirikiana na waimbaji wengine wa gospel?
Mm-hmm. Ah, kuhusiana na mpango kuna nini wa kufanya collaboration zipo, na bahati nzuri tumeshafanya video baadhi ya nyimbo zimoja, na kuna mengi tu yajayo na yajayo yanafurahisha kweli.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Yeah, especially katika mwaka huu Mungu akibless.
Sawa. Tukizungumzia
Yeah.
itatoka mwaka huu, si ndio?
Mm-hmm.
Okay. Tukizungumzia the Voice of God ni kundi ambalo linaundwa na nani? Tunaona umesha posti karibia sijui ni ngoma mbili au tatu kwenye YouTube channel yako, lakini tunapenda tuelewe vizuri ni kundi ambalo linahusishwa na nani au linaunganishwa na nani?
Ah, tukizungumzia The Voice of God, ni group langu au tunafanya kazi kwa pamoja hapa kama vijana, kama nilivyosema hapo awali. Napenda sana mtu ambaye anajituma, napenda sana mtu ambaye anafanya kitu kizuri na mtu ambaye ana kitu, ana maono, sio kufanya tu kwa sababu ni kufanya, hapana. Yeah.
Okay.
So wale ni vijana wangu ambao tunasaidiana nao kwa kidogo Mungu alichotusaidia ili angalau tupushiane sote, ila msimamizi wa The Voice of God ni mimi hapa, MG Lambert.
Alright.
Yeah.
Kwa nini labda au kuamua kuiwekea YouTube channel yake kama The Voice of God?
Mpango wa kuwekea channel yake upo, ila naweza nikasema kwamba kwa sasa siwezi nikafanya hivyo kwa sababu sote bado ni sote bado ni wachanga, so tukifungua ili tufanye hiki itakuwa kama ni kazi kubwa, so nikaona isiwe kesi tukapushiana hata kwa mimi nimeshapiga, unajua mtu ameshapiga hatua moja na mtu ambaye hajapiga hatua hata moja, mweze mkalinganisha. So nikaona basi tufanye huku ili watu tukijulikana ama tukionekana mambo yakienda poa, so tutafungua la kwetu.
Mnahamia kwenye kwenu sasa.
Yeah.
Lini labda tutarajie kuona Lambert anakuja kuimba labda gospel na msanii wa kutoka labda Tanzania au sehemu nyingine huko tofauti na hapa Marekani?
Umeuliza ni lini?
Mhm.
Ah, patamu hapa. Sijafanya nani collaboration na mtu yote ambaye yupo nje ya Marekani kwa sababu kadhaa.
Okay.
Kufanya nani collaboration na watu ambao wako nje ya Marekani ni vizuri tena sana, kwa sababu Wengi wao ni watu ambao wameshakuwa na majina makubwa na wanafanya vizuri, lakini pia hakuna umuhimu kama sisi hapa hatujafanya vizuri.
Mm.
Unajua wengi wetu tunakimbilia sana kufanya mambo collaboration na watu wakubwa, na huku bado hatujastahimili hata sisi wenyewe. So unajua ukienda kufanya collaboration na msanii mkubwa ataangalia level zako. Wale ni watu ambao wameshapiga hatua, hata kama tuseme sote ni binadamu, lakini standard iko tofauti, tuweke hiyo akilini. So unaenda kuna nini, unafanya collaboration na msanii mkubwa, unalipa pesa nyingi sana nini, alafu unakuja kuona level ya kazi bado haijakaa kiukweli.
Okay.
So naweza nikashauri watu au waimbaji wenzangu, tukaze kwanza, tukaze, tufanye kwanza kazi, quality ya kazi iwe kazi kubwa. Mi sibabaikagi sana kusema tu support nini.
Mhm.
Ninachokiamini ni kwamba tukifanya kazi nzuri na kazi kubwa, support zitatufuata tu.
Okay.
So kufanya collaboration na wasanii wakubwa huko na sisi bado hatujanani, sijui neno nzuri kwa Kiswahili, bado kwa Kibembe hatujalenja, hatujashimia, ndio hadi kwa Kiswahili.
Mhm.
Yeah, hatujakaza. So ni sawasawa tu na kuharibu nani pesa na nguvu na energy vinginevyo. So nachoweza kushauri tu tunani, tukaze kwanza, tufanye kazi nzuri hapa, hata wao huko watatutafuta.
Okay. Oh, ukipewa nafasi labda Mr. Lambert kusema kwamba utuambie wasanii wawili ambao unatamani ufanye nao kolabo lakini hujapata hiyo nafasi, unaweza ukatutajia nani na nani?
Msanii hata ambaye anafanya kazi nzuri tu ndo haja ya moyo wangu.
Ndio, kama nani, kama unavyoona wewe ukisema eti okay, upewe nafasi sasa hivi, kuna nafasi labda ya kufanya kolabo na wasanii wawili, gharama na kila kitu, kuna mtu atasimamia, alafu anakupatia hiyo fursa uchague watu wawili ili faster tu ukafanye kazi.
Nikisema tu wawili, yani wawili like kivipi? Kwa wa hapa Marekani, wa nje ya Marekani ama vipi?
Daktari.
Kwa sisi Wakongomani, sisi wa Bondo.
Mhm.
Pagumu hapo. Okay, yeah, naweza kafanya na mtu yeyote yule ambaye anafanya kazi nzuri tu. That's it.
Okay.
Mimi siangaliaji ukubwa wa mtu, siangaliaji jina ya mtu, as long unafanya kazi ya Mungu
Okay.
tutagusana. Yeah.
Sawa, mwanzoni ulizungumzia kuhusiana na mkato wa nywele nzela. Kichwani mwako tunazoea kuiona hiyo, labda wengi wanakuwa wanatafsiri kwamba mtu akifanya hivyo labda ndo ana maadili tofauti na Kikristo, lakini kwako mtumishi una hiyo kitu kwenye kichwa chako, unakuwaga unaongeaje labda watu wakija kukuambia vitu kama ulivyoongea pale mwanzo kuhusiana na hiyo na huo mkato wako wa nywele?
Naweza kasema nzela mkato wa nywele ni kwamba zamani nilikuwa nataka kusema kuna nini, kujitafuta.
Mhm.
So kwa kujitafuta kwangu nikaona na watu wakisema jina langu, ukisema MG, kuna sura gani ambayo itakuja usoni?
Okay.
So, hata kwa sasa hivi ukisema tu jina langu MG, lazima tu kutakuja, ukiimagine kutakuja ule mkato wa nywele wako. So, yeah. Yeah. Ni style tu ambayo nilipendaga na waga, kwa upande wangu waga nahisi inanipendeza, sio kwa sababu ya Ukristo ama nini.
Mhm.
Yeah. Tabia ya mtu ni tabia ya mtu, sio kwa sababu ya mkato wa nywele. Hapana. Na tuseme hivi, wengi ni wanafiki kwa kujifanya sana kuonekana wao ni walokole, alafu mwisho wa siku ndo wanaongoza sana kuangamiza wenzao.
Okay.
So sitataja watu majina, lakini najua wapo. Mimi sitakagi sana kuwa mnafiki kusema tu oh, sina tumi abino ineshina etabino, na kati hayo mambo ndo nafanya kila siku.
Ambao wana Mhm.
Yeah.
Okay.
So mimi kwa upande wangu nawaga nahisi ni kwa ajili tu ya urembo, I mean kwa kupendeza.
Sawa.
That's it, that's all I can say.
Sawa bwana, mimi nafikiri tumeongea mengi, sijui kama tumebakiza kitu gani, lakini nafikiri huenda labda nilisahau chochote cha kukuambia ambacho ulikuwa na wish labda ushare na mashabiki zako na watu ambao wanakutazama, wanatazama kazi zako na injili yako kwa ujumla. Huenda nilisahau kitu chochote na kupatia nafasi uambie, lakini pia kuongea na mashabiki zako kabla hatujamaliza kipindi.
Yeah, naweza kasema tu ni washukuru nyote ambao waga mnanifuatilia na muendelee sana kunifuatilia kwa sababu sisi tunafanya kazi, tunaimba ni kwa ajili ya watu, na hatuwezi tukaendelea kufanya kazi na watu hawatufuatilii. Hapana. Iwe ni waimbaji wa kidunia, watu wa mapenzi, iwe ni wa sisi wa gospel, tunafanya gospel kwa ajili ya watu, na ile kufuatiliwa na waga tupatia moyo na kusema kwamba we can do this, na tunaweza kufanya mengi ambayo yatabariki watu. Mi nipo YouTube, nipo kwenye social media zote kama MG Lambert, MG Lambele kwa wale ambao wamezoea kuniita majina ya Kibembe ama Kiswahili, Lambele. So ndo jina yangu, so unaweza kanifuatilia tu kwenye social media zote na kanipata. Na pia tuna nani, nina waimbaji wangu pia,
Okay.
mmoja ni David, mwingine ni Rose. Hao kwa ujumla tunaunga kwa kundi ambao inaitwa The Voice of God. So The Voice of God hautaipata kwenye nani yote sasa hivi, ila tu ukitaka kupata kazi zetu tafuta tu MG Lambert. Tupo hapo tunafanya kazi na Mungu atawabariki na mengi tu yanakuja. Mungu atupe tu uhai, that's it.